Basi tufanye mazoezi ya mechi. Nashukuru na jimu ilinipa support. Basi kanaendelea mazoezi ndani ya miezi 6 nikapata pambano, ndo nikapigana na Sarafina Abela. Lakini bahati mbaya bahati nzuri pambano lenyewe bwana da nikavunjika mkono. Nikavunjika mkono. Raundi ya kwanza. Sasa nikirudi kwenye kona namwambia jamani, kwa sababu ile glove kila nikivaa nilicheza na Sarafina Bela.
Ulicheza na nani? Sarafina Bela.
Ile glove inatakiwa ikae hivi. Sasa mimi nikizungusha hivi, hichi hapa hichi kinarudi huku, hichi kinarudi huku. Sasa mbona unasielewi? Hiyo kwenye kona wakaniambia labda akaona taba ni muoga tu. Nenda hivyo hivyo anasukumiza tu. Sasa kweli nikienda ti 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 raundi imeisha. Hadi raundi 4 imeisha. Kutoka pale bwana hayo maumivu yake nikatangazwa mshindi. Hayo maumivu yake anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Bwana nilipiga kelele. Toka pale nje kuna kituo cha polisi pale, nakumbuka nikapata huduma ya kwanza alinifanyia kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Ayubu na Selemani Kidunda. Wakakata miti kama fimbo mbili wakaweka moja huku moja huku, wakatumia na zile zile kamba sijui za miti, wakanifunga.
Kama tabandi
Wakasema, wakaambia kocha mwache ili usiteteleke. Mimi nalia hapo na dadangu sasa yuko analia. Hospitali huyu Magomeni wakanikataa, wakasema huyu mpaka sijui PCV sijui nini.
P3.
Kabidi kocha tena arudi. Akaenda kuchukua hiyo. Bahati nzuri Selemani Kidunda nashukuru akasimamia vizuri akawa ameipata. Amepata kocha tena akarudi. Akasema sasa hivi hapa sijui usiku, kwa sababu ilikuwa saa 8. Hapa sisi hatuna vipimo sijui vya x-ray sijui inabidi muende Sinza. Sinza mimi niko nalia. Hapo na pikipiki. Tukaja hapa Santi Monica hapa iko Manzese pale darajani. Kufika pale wakasema oh, hapa sio wenyewe kipimo sijui mpaka asubuhi kwa sababu sijui natumia mionzi sijui. Mimi hapo na basi tukuchome sindano ya ganzi ili maumivu yapungue. Wakanichoma sindano mbili. Sindano mbili lakini bado. Akaambia baba twende tu Sinza. Sinza saa 9 Palestina.
Usiku.
Fika Palestina hapo. Akasema hapa huo bwana vipimo vinakuwaga ni asubuhi. Kwa hiyo nyinyi inabidi muende mrudi asubuhi. Kasema kutalalika. Ibidi huku na huku kachoma tena sindano zingine bwana, nilikula sindano za ganzi kama 4 hivi. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Lakini sasa kurudi nyumbani sikurudi nyumbani kwetu sasa. Karudi gym. Saa 9 hiyo, saa 10, 11. Niko kulala kwenye bajaji.
Safari.
Nikamwambia kocha muda huu. Tukatoka tena tukachukua pikipiki, lakini ukienda kufika kwenye tuta hayo maumivu yake. Mpaka Palestina. Palestina tumefika, akanipokea pale. Anza kufanyaje? Bahati nzuri kulikuwa na kiongozi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Milulu Masenga, ndio aliongoza msafara huo pamoja na kocha. Sasa kufika pale Sinza akanipokea, mlete huku. Aje huku kuna huku jamani, mkono msifanye hivyo. Yaani kila akinishika mimi mkono wangu ulikuwa sitaki kushika kwa sababu kulikuwa na maumivu makubwa sana. Basi ufika pale hata kilichoendelea mimi nakumbuka tu nilazwa kwenye kitanda, sijui nikachomwa tu sindano, akaniambia sijui ni hesabu 1 sijui mpaka 10. Sikuelewa tena kilichoendelea. Kuja kushtuka, naogo kutoka hapa mpaka huko. Mawazo yamenikuta, narudije nyumbani?
Na mama ajui kama umeenda kucheza ngumi.
Ajue wapi? Yeye alikuwa anajua tu mimi natoka mazoezi, na kuna kipindi kwa sababu huko nyuma nilikuwa kabla sijaingia kwenye boxing au kushona cherehani nilikuwa nachezaga mpira Mburahati Queens, lakini sasa ilinishinda kuingia baada ya darasa la 7, masomo yalikuwa mengi, ikawa mpira ndo nilipoachia.
Mtu wa jogging.
Kwa hiyo yeye akawa anahisi tu labda ni mazoezi, kwa sababu kuna muda mwingine ndondo zinakuja naendaga kupiga. Sasa akawa anahisi tu labda ni mazoezi sasa, lakini siri kubwa anajua ni dada tu hapo. Akasema anarudije nyumbani? Sinza pale kumekucha, baba akaondoka aenda kufanya mipango ya pesa. Baadaye akarudi pale, nikatoka hospitali kurudi nyumbani naogopa. Akaenda tena gym. Nimekaa hapo na kocha tunashauriana. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Na yeye mwenyewe pia anaogopa kocha. Akatumia akili ya kazi. Akaambia hapa, akamuita kapteni, makapteni wawili, Fadhili Majia na Idi Mohamed. Akasema bwana nyie mpelekeni nyumbani. Mimi nitakuja baadaye. Kweli makapteni wakanichukua pale mpaka nyumbani. Kwanza huko baba yangu kutoka pale, kitendo kile cha kutoka pale gym kuzunguka mpaka, maana mimi gym na nyumbani ni kama ni kuzunguka tu upande wa pili. Watu wakawa wananishangaa. Yaani yule kaacha kushona, alikuwa anashona vizuri tu, mtoto wa kike kaenda haya kapigwa mpaka akavunjwa mkono. Yaani baada sasa ya kutrend kama nilishinda, sasa ilionekana nimepigwa mpaka nimevunjwa mkono.
Pigo mpaka uvunjwa mkono.
Basi nikawa naangalia watu wakaanza kunisema sema tu alikuwa anashona vizuri. Kazi gani sijui nini kufika nyumbani. Yule mamangu hiyo sura yenyewe kwanza alivyoikunja hadi wale makapteni wenyewe kwanza hawakujua anaanzia wapi. Hai, ilikuwaje? Sijui nini. Akaanza akajielezea pale, bwana wewe tumekuja sisi bwana ni moja ni mbili. Akaambia lakini sawa. Lakini mbona huyu alinificha mimi hakuniambia kama masuala ya ngumi, kwa sababu mara mwisho hapa ananiaga. Ananiambia anaenda kwenye mashindano sijui, lakini hakuniambia mashindano kama ni ya ngumi. Basi ikabidi pale makapteni wakajielezea elezea, wakajitetea wanavyojua wao. Mwisho wa siku wao kwa kuwa washaniacha wakashusha pumzi wakaondoka.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.